Mimi acha nikwambie ukweli tu Bi Kachala. Ukweli ni kwamba huyu mama Bi Kidawa huwa ananipaga milioni 1 kila siku.
Ui, mame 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 mame.
Nini tena?
Ai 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 ai. Hivi huyu kumbe Bi Kidawa ni tapeli wa mwisho. Wewe ni tapeli uliokubuhi eh? Yaani mimi nakupa milioni 5 kila siku umpe kijana, wewe unampa milioni 1. Unampa milioni 1. Usijifanye unaweka sura yako ya huzuni hapa. Nani akuonee huruma? Usiniwekee huzuni huzuni hapa Bi Kidawa. We mwizi, wewe ni tapeli. Tena tapeli wa mwaka wa mbele kabisa. Huna aibu. Yaani kweli wa kunitapeli mimi kabisa udugu wako. Unanidai mimi milioni 5, halafu huyu kijana unampa milioni 1. Kweli? Hivyo una akili timamu kweli Kidawa wewe? Tapeli wa mwaka wa mbele kabisa. Uko mbele ya muda sana Bi Kidawa. Siamini kama unaweza kunifanyia hivi.
Ina maana Bi Kidawa, zile pesa ulizokuwa unanipa sio zako, na haukutakiwa kunipa milioni 1 tu peke yake. Ulitakiwa kunipa milioni 5. Bi Kidawa, kwa nini unanifanyia hivyo? Ndio maana kumbe ulikuwa unakataa hata mimi kujua kwamba ni kwa nini unataka kulificha penzi letu mbele ya Bi Kachala.
Ko, penzi lenu tena? Kivipi? Ina maana Samu unataka kuniambia kwamba ulikuwa unakula mbungo ya Bi Kidawa? Hapana, sio hivyo bwana Bi Kachala. Usimdodose sana huyu kijana wa watu, hana kosa. Mimi tu nisamehe kwa kuwa nimefanya utapeli. Nimekula hela zako, lakini mambo mengine ungeacha.
Haiwezekani. Huu sio muda wa kuficha ficha mambo tena Bi Kidawa. Kila kitu kizungumzwe hapa kiwe wazi. Kumbe wewe ulikuwa unanitumia mimi kwa maslahi yako binafsi. Unanipa hela, halafu kumbe hela zenyewe sio za kwako. Unazitoa kwa Bi Kachala. Na ni zaidi ya hiyo milioni 1 uliyokuwa unanipa kila siku. Yaani kumbe kuna mchongo wa milioni 5 kila siku unazipata, mimi unanipa milioni 1 tu. Yaani unaniona mimi wa bei rahisi sana au sio? Alafu kumbuka mimi hapa nipo kwa ajili ya kazi tu. Sio kwamba ninakumind sana Bi Kidawa. Sikumind kivile ujue.
Lakini Sam, mbona kigeugeu hivyo kaka? Si ulisema unanipenda wewe? Usimtongoze huyo. Halafu lilivyokuwa halina aibu. Yaani linatongoza hapa hapa mimi nipo. Huna hata aibu wewe bibi wewe. Yaani mimi nilikuwa nahisi wewe ndio mtu ambaye unaweza kuniunganishia huu mchongo vizuri nikampata huyu kijana. Kumbe wewe ndio ulikuwa unakula mbunga. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Mwenda wazimu, mimi natoa hela zangu kila siku milioni 5 unazituguta wewe. Halafu kijana unampa milioni 1. Unavyomuona huyu kijana handsome boy ana hadhi ya milioni 1 huyo. Ulikuwa unamtumia vibaya kijana wa watu. Mwenda wazimu wewe. Sasa kwa taarifa yako, mimi hela zangu nazitaka, ulipe hesabu yote ya siku 5, sijui wiki nzima nilikuwa natoa milioni 5 5. Toa hizo milioni 1 1 ulizokuwa unampa Sam, nazitaka hela zangu na huyu kijana naondoka naye. Sam, mimi niko tayari kulipa pesa za watu zote nilizozitugunta za Bi Kachala, lakini siko tayari kuruhusu huyu bibi aondoke na wewe. Siko tayari. Bado nakutaka we kijana.
Nyie mtajua nyie wenyewe bana. Mimi hakuna ninayemtaka hapa. Nyie ndio mnanitaka mimi. Mimi ninachokiangalia ni pesa. Sasa mpa. Mane, mane, mane pesa. Atakayetaja dau zuri la hela mimi nitaondoka naye, haijalishi ni Bi Kachala au Bi Kidawa.
Hapo sasa umenena kijana. Hapo umezungumza handsome boy. Lazima uondoke na mimi kwa sababu najua kivyo vyote vile Bi Kidawa hana pesa ya kunitisha. Hana pesa ya kunishinda mimi. Kama hivyo vimilioni 5 5 tu nilivyokuwa nakupa wewe, nampa yeye akupatie, ana vitugunta. Anakupa milioni 1, maana yake ni kabwela kabwela kupitiliza huyo. Hana uwezo wa kukulisha kijana. Hauna thamani ya kupewa milioni 1 wewe, thamani yako ni kubwa. Mimi nitaondoka na wewe. Umesikia kijana? Nitaondoka na wewe handsome boy. Samu huyo. Samu huyo kipenzi changu. Leo naondoka na wewe.
Bi Kidawa, vipi? Mbona uko kimya? Unasemaje?
Hana hela huyo, labda akupe ukurutu. Sina hela ndio ulivyoniona. Umefyakonyola kwenye akaunti yangu ya benki ukaona sina hela? Au unajichanganya tu wewe mwenda wazimu wewe. Kwa taarifa yako mimi hela ninayo, na huyu kijana naweza nikampa hela yoyote ile anayoitaka. Na nikwambie kwa taarifa yako, kijana hapa haondoki, atabaki kwa pesa yoyote ile. Wewe lelemua domo tu na kujua vizuri Kidawa. Michongo yote ya hela na huwa nakupamie. Hauna mchongo wote wa pesa mimi ninaojua. Huna hela ya kumpa Samu wewe. Utamchezea tu kijana wa watu kwa vimilioni vimoja vimoja. Na vipesa vyenyewe kumbe ulikuwa unachukua kwangu. Yaani mimi unanifanya kama ndo kiegemeo chako, benki yako, unafyokola kwangu unaenda kumpa Sam. Tena unampa hela ndogo kuliko ile ninayokupa mimi. Wewe si mchizi wewe. Wewe ndo mchizi mwenda wazimu wewe. Hii mbungo naondoka nayo leo. Eti mbungo naondoka nayo. Wewe jiaminishe tu kwa vitu ambavyo sio uwezo wako Bi Kachala. Huna uwezo wa kuondoka na Samu hapa leo. Yaani kwanza nikwambie kwa taarifa yako, kwa utamu niliyompa Sam na rangi niliyokuwa nayo na uzuri wangu niliyokuwa nao, Sam hayuko tayari kuondoka. Dau lolote lile nitakalomtajia lazima atabaki. Hawezi kuondoka na mwanamke mweusi namna hiyo, sura mbaya, cheusi ti kama kwato za ngamia. Nicheke kama mazuri. Sasa wewe aliyekudanganya kwamba mzuri ni nani? Eti Bi Kidawa, aliyekudanganya kwamba wewe ni mzuri kupitiliza ni nani? Sura yako wewe mwenyewe mbaya, weupe tu ndo unakubeba. Na wigi lako, wigi linakubeba pia. Wigi lenyewe limebinuka katikati kama mgongo akakakuona. Mate, wewe la kwako umeliona? Au unalegeza domo tu kuzungumzia mawigi ya wenzako? La kwako umeliona lilivyokuwa baya? Na rangi yako ilivyokuwa nyeusi, rangi ya hilo wigi lenyewe, yani ndio umekutana kabisa, umelichanganyia. Cheusi mangala wewe. Eh? La kwako umeliona na kuuliza hilo wigi au gamba la kobe? We, ili wigi ndio usiliguse kabisa, maana gharama yake unanunua kama hayo ya kwako 20. Yaani hili moja tu linanunua hayo mawigi yako yalobinuka hayo kama mgongo akakakuona 20. We fala nini wewe?
Fala mwenyewe.
Wewe ndio fala.
Bi Kidawa usinitukane au unabisha ninyanyuke nikufanyizie?
We rofa tu kwangu. Unataka kunifanya nini nyumbani kwangu?
Unabisha.
Nyanyuka uniguse nikuonyeshe.
Ah, nyie hebu acheni huo ujinga. Mnataka kupigana mbele ya kijana handsome boy? Acheni ujinga huo. Mmesemana sana, mmedhalilishana vya kutosha, inatosha sasa. Ninachotaka kukisikia sasa hivi ni madau ya pesa. Kila mtu ataje dau lake. Dau ndo litaamua aidha nibaki kwa Bi Kidawa au niondoke na Bi Kachala.
Mimi nitatoa milioni 5 kama kawaida. Kama nilivyokuwa natoa mwanzo, huyu akawa nazila. Nitatoa milioni 5 kila siku. Mimi hapa nitatoa milioni 6 mpenzi wangu. Baki na mimi kipenzi changu. Licha ya utamu ule niliokupa, lakini nitakupa milioni 6 kila siku.
Oya mwanangu Shemtoi, kila mtu apite njia yake mwanangu, kwa sababu inawezekana hivi tunavyotembea kwa pamoja ndio inasababisha mimi nakosa mshangazi mapema. Na unavyojua mimi nimefyatika kitu huko kwenye kishundu, nataka nipate mshangazi haraka nikitoe. Kwa sababu mimi mwenzako hapa tayari naanza kuwa na takuntaku.
Kitundu ushaanza kunikataa mwanangu.
Sasa nakukataa vipi wakati bado sijafanikiwa Shemtoi? Mimi nitakukataa nikiwa nishafanikiwa, eti nitakukataa tena? Yaani labda nikukatae nikiwa nimefanikiwa, bado ndo tunatafuta. Nakwambia tutengane kwanza, kila mtu atembee sehemu yake, kwa sababu tukitembea pamoja mimi nahisi hii dawa inajivuta, inataka kufanikisha kwa wote wawili, wakati mwenye lengo ni mimi. Wewe mwenzangu huna kidude, ndio maana unaongea hivyo. Tutengane kidogo, pita njia yako, mimi nikifanikiwa nitakupigia simu.
Poa bwana Shega mwanangu, ngoja mimi nijikate. Wewe utajua wewe umepata huko, umefanikiwa, umenipigia simu sawa, haujanipigia sawa, shala itala.
Shega, mimi siwezi kukusahau mwanangu, nitakucheki sawa?
Shega tu.
Mbona unatoa macho Bi Kachala? Ndio uwezo wako ulipoishia hapo. Bi Kidawa akasema anatoa milioni 6. Kwa maana hiyo wewe dau lako ni milioni 5, Bi Kidawa ni milioni 6. Kwa hiyo nitabaki kwa Bi Kidawa.
Ko, ona sauti yake sasa inavyonguruma. Yaani sauti inaunguruma kabisa, inakuja inafyogola fyogo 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 kwenye moyo wangu. Inashuka moja kwa moja kwenye kiuno, inafyogola tena fyogo fyogo fyogo, afu inashuka kwenye visigino. Ndo kabisa nalegea taka taka. Wewe Sam, mimi natoa milioni 10 bwana. Kila siku nitakuwa nakupa milioni 10. Milioni 10? Wewe Bi Kachala hivi una akili timamu kweli?
Kwani vipi?
Uhonge milioni 10 kila siku? Kwani kuna shida gani? Ya? Eti kwani vipi? We hela za kwako au unawashwa? Unawashwa wewe?
Bi Kidawa, hebu achana na madau ya mwenzio. Wewe taja la kwako. Mwenzako kasema atalipa milioni 10 kila siku. Wewe je? Au ndio umeshindwa niondoke na Bi Kachala?
Hana huyo.
Milioni 10.
Cheki anavyobinuka, ona, anabinuka binuka.
Anabinuka bibi yako.
Sijui kavimbilwa.
Aliyevimbilwa bibi yako. Sam, tuondoke mpenzi wangu. Twende kwenye kisima cha maravidavi na madolari.